Naomba utulivu huko jamani.
Kwanza inatubidi tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuweza kutuamsha salama usalimini, lakini kwa majaliwa yake pia tukawa hapa. Wapo watu wengi ambao pengine wao walihitaji kuwa hapa, lakini kwa uwezo wa Allah hawajakuwepo. Hili jambo la kushukuru sana. Hili jambo linalofanyika hapa ni jambo kubwa sana, na ama kwa hakika Mwenyezi Mungu amlipe Steve kile anachostahili kulipwa, kwa sababu kukumbukwa kwamba wewe umeshakufa uombewe dua ni jambo kubwa sana. Pale kaburini ulipo, si ajabu pana mateso, pana dhama ya kila namna, lakini ukipelekewa dua huenda ikawa dua ndio ngao kwako wewe. Kwa hiyo tujitahidi tuwepo kwa wingi pale, tuombe dua, tuwaombee wenzetu waliotangulia, na tufanye ndio utamaduni, kwa sababu na sisi pia tukitangulia, basi inshallah watu watuombee dua. Sote hapa ni maiti watarajiwa, hayupo ambaye sio maiti mtarajiwa hapa, sote, kwa sababu hatuwezi kujua nani atafuata baada ya hapa. Nataka niseme hadithi moja tu. Israeli aliwahi kuulizwa, je, uliwahi kusikitika na ukaumia moyoni mwako kwa mtu kutolewa roho yake? Akasema naam, nilitumwa na Mwenyezi Mungu kwenda kuitoa roho ya mama aliyekuwa na mtoto mdogo anayemnyonyesha, yuko ndani ya pango, wako peke yao. Yani yule mama akakimbia maadui, kaingia ndani ya pango. Israeli akamwambia akachukue roho yake. Akaulizwa Israeli, je, uliwahi kufurahi? Akasema naam, nimekwenda usiku kuchukua roho ya kiumbe wa Mwenyezi Mungu, kufika pale amezungukwa na nuru, nikajua huyu ni mtu mwema. Je, uliwahi kucheka wakati unakwenda kuchukua roho ya mtu? Akasema naam. Vipi? Ambia nilimkuta mtu yuko kwa fundi viatu, anasema hivi viatu nataka kuvaa zaidi ya miaka 15, kumbe akitoka pale tu mimi nanyokoa roho yake. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba hili jambo litamtokea kila mtu. Akaambiwa, je, unamjua huyo mja ambaye ulimkuta anafanya ibada huko amezungukwa na nuru? Akasema simjui. Akaambia basi ndo yule mtoto aliyeachwa na mama yake ndani ya pango, amekuwa mkubwa na yeye ni mfanya ibada. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jina langu ni Dr. Cynthia Njewele, Rais wa Sanaa za Maonyesho Tanzania. Kipekee pia namshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku hii ya leo, lakini namshukuru sana kaka yangu na ndugu yangu Steve kwa hasa hili aliloanzisha tasnia Faraja kwa tasnia. Kwa kweli ni kitu kizuri sana kwa Mwenyezi Mungu, kama alivyotoka kuongea hapa mzee Muhogo, ni faraja kwa wasanii wetu waliokuwa wametoka, ni akiba tumeenda kuwawekea, lakini pia ni kulinda utamaduni wa Mtanzania na sanaa yake. Kuwakumbuka marehemu si tu kwenye dini peke yake kusema tumeweka kwenye maombi mbalimbali, lakini tumeweza kulinda utamaduni na sanaa ya huyu msanii au huyu mtu ambaye ameondoka. Kwa kweli kuna wasanii wengi sana wameondoka, Watanzania wengi hawafahamu au vizazi vipya havifahamu. Ikumbuke serikali yetu imetamani sana tulinde utamaduni wa Mtanzania. Ni kwenye kulinda utamaduni kuna sanaa tunaweza tukazihifadhi. Kwa mfano kuna watu wa ngoma, Steve. Kuna watu kama unaweza kukumbuka kulikuwa kuna Morisi Nyunyusa na ngoma zake 7. Vizazi vyetu havikumbuki, lakini leo hii hapa tukimweka mzee Morisi na ngoma zake 7 wanaweza kushangaa, lakini tumelinda utamaduni wake. Kuna akina mzee Mwinamila, sidhani kama kuna watu wanakumbuka. Kesho tunaenda kuwakumbuka pale, lakini pia tumelinda utamaduni wake. Lakini sio hao tu, kama ilivyozungumza, kuna ma MC wengi, wakina Chombo, wakina Sempindu, waasisi, kuna wapishi ambao wametangulia. Bahati nzuri wizara yetu ya Habari, Utamaduni na Sanaa na Michezo, tuko watu wengi sana. Lakini kuna watu wa sarakasi. Sijui kama mnakumbuka kuna watu wakina sarakasi walikuwa waasisi wakati wa kina Paul. Wako pale. Kuna waigizaji wamezungumzwa, wakina Mama Mbiliki, wakina Mzee Kwagu. Sasa wale tunaendelea kuwalinda, si tu kuwaacha hivi hivi. Natamani mwasisi tupate labda makumbusho au eneo liwe rasmi kwa ajili ya kuhifadhi hao wenzetu waliotangulia, kwa ajili tusipoteze utamaduni na sanaa. Kwa maana hiyo naomba pia na mimi nashirikiana na wenzangu, kesho tujitokeze kwa wingi sana pale Leaders.
Tasnia zote, sanaa zote, kwenda kuunga mkono, kwenda kuwaombea hawa wenzetu waliotangulia mbele za haki, lakini pia katika kuwakumbuka katika tasnia yao mbalimbali na kazi ambazo wamezifanya. Asante sana.
Ali.